Ladies and gentlemen, karibuni katika video ya siku ya leo, na kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel hii, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni channel ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Hivyo hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usipitwe na taarifa kila mara tunapoweka video mpya. Well, inawezekana kuna watu wengi ambao wamekuwa wakifanya mazoezi kwa muda mrefu kwa juhudi sana na wakajitahidi kufuatilia vyakula kadiri wanavyohisi wamefanya sahihi, lakini bado hawajafanikiwa kupata matokeo wanayoyahitaji. Hii ni kwa sababu kila mwili una respondi, unapokea mazoezi na chakula kwa namna yake. Unatakiwa ufahamu aina ya mwili wako na mazoezi yapi au chakula kipi kitakufaa zaidi ili uweze kupata matokeo ambayo unayahitaji. Kama haujatambua aina ya mwili wako, hakikisha unaangalia video hii ambayo tumeuliza maswali yanayowawezesha wengi kutambua aina ya mwili. Ukishafahamu aina ya mwili wako, basi utakuja katika video hii kuangalia mazoezi yapi na diet ipi inakufaa wewe kulingana na aina ya mwili wako. Well, nikianza na aina kuu tatu za mwili, tuna ectomorphy, endomorphy na mesomorphy. Hizi ni aina kuu tatu za mwili. Unaweza ukajikuta upo katikati ya mwili mmoja na mwingine. Unaweza ukajikuta ni ecto mesomorphy, ecto endomorphy au meso endomorphy. Hii ni kulingana na mfumo wa maisha ambayo unayaishi yamekufanya mwili wako, aina yako ya mwili asilia ikabadilika au ikashare na aina nyingine ya mwili. Hivyo kwa kufanya mazoezi sahihi na chakula unaweza ukatengeneza mwili ambao unauhitaji kwa urahisi kabisa. Tutaanza kwa kuangalia aina hizi kuu tatu. Tukianza na ectomorphy. Ectomorphy hawa ni watu wembamba ambao wanaweza wakala kitu chochote kile na siongezeke uzito, kulingana na kwamba mwili wao una uwezo mkubwa sana wa haraka kuchakata chakula na kutumika kama nishati. Na mara nyingi watu hawa wana frame ya mwili ndogo. Kwa hiyo kama upo katika grupu la ectomorphy, haswa lengo lako itakuwa unahitaji kuongeza uzito. Kwa hiyo tutaangalia mazoezi na diet ambayo itakufaa wewe kuongeza uzito. Aina ya pili tutaangalia mesomorphy. Mesomorphy hawa wamebarikiwa kwa sababu mwili wao umekaa kawaida, umebalansi juu na chini papo vizuri, kiuno kidogo, metabolism yao iko poa, wanaweza kaongeza uzito kwa urahisi, wanaweza kapunguza kwa urahisi. Kwa hiyo kama upo katika hili group ukiwa unafanya mazoezi na kula vizuri, ni rahisi sana kumaintain uzito wako na ukawa na mwili mzuri. Lengo kubwa la mesomorphy ni kupunguza mafuta na kuendelea kujenga misuli mingi zaidi, kumaintain shape na mionekano ya mwili wao yaendelee kuwa mizuri zaidi. Hivyo tutaangalia mazoezi gani na diet ipi inawafaa hawa mesomorphy ili waendelee kuwa na muonekano mzuri zaidi. Na aina ya mwisho ni endomorphy. Endomorphy hawa frame ya mwili wao ni pana, wanaongezeka uzito kwa urahisi, wana metabolism yao, uchakataji wa chakula kubadilishwa kuwa nishati ni wa taratibu sana, na wanaweza kala kitu kidogo tu wakashindwa kudhibiti uzito wao. Hivyo na wao lengo lao kubwa litakuwa ni kupunguza uzito. Tutaangalia mazoezi yapi na diet ipi inawafaa endomorphy. Mazoezi yamegawanyika katika aina kubwa tatu. Aina ya kwanza ni mazoezi ya kutengeneza nguvu, yanaitwa strength training. Haya unatumia resistance au uzito gym kujenga misuli na kuitanua uwe na nguvu zaidi. Pia kuna mazoezi ya hypertrophy. Ni haya mazoezi ya resistance ya kutumia uzito kujenga misuli kwa lengo la kuongeza ukubwa, uongezeke uwe mkubwa zaidi. Na pia kuna aina ya tatu, mazoezi ya endurance au mazoezi ya cardio. Mazoezi ambayo yanachoma na kuunguza mafuta mengi zaidi, yanaimarisha afya ya moyo na pumzi. Mazoezi ya aerobic ndio hayo mazoezi ya endurance. Aina hizi kuu tatu za mazoezi ndizo tutakazozigawanya katika kulingana na aina ya mwili wako. Kila mwili unapokea zaidi vizuri zaidi aina fulani ya mazoezi kupata matokeo ambayo mhusika anayahitaji. Hivyo hakikisha unazingatia aina ya mwili wako na mazoezi ambayo utatakiwa kuyafanya kwa kiasi kikubwa. Ectomorphy anatakiwa focus zaidi kwenye mazoezi ya resistance training Kuliko mazoezi ya cardio. Mazoezi ya resistance training yatamsaidia kuongeza nguvu na kuongeza ujazo wa mwili kwa kukuza misuli. Na ili uweze kukuza misuli, hakikisha unanyanyua uzito mkubwa sana. Uvunjevunje misuli itanuke na ijengwe iwe mikubwa zaidi, uongezeke mwili na uzito. Na unaweza ukafocus katika kufanya reps 6 hadi 10, yani kila zoezi unahesabu mara 6 hadi 10 kulingana na jinsi uzito mkubwa unaonyanyua, na seti ziwe 3 hadi 4, yani raundi 3 hadi 4, na ikiwa katikati ya seti moja na nyingine unapumzika dakika 1 hadi dakika 2. Na mazoezi ambayo unayafanya yawe ni mazoezi ya compound, mazoezi ambayo yanatumia msuli zaidi ya mmoja wakati wa kufanya hilo zoezi. Mfano zoezi la squat, zoezi la lunges, bench press, push up, deadlift, pull ups na kadhalika. Kwa wiki fanya mazoezi haya kuanzia siku 3 hadi 4, na ikitokea umefanya mazoezi ya cardio, fanya dakika 10 hadi 20 mara mbili kwa wiki, ili uendelee kujenga mwili na sio kupunguza. Cardio inapunguza mwili. Mfano wa mazoezi ya cardio ni kukimbia, kuruka kamba, kutembea, kupanda mlima, kuogelea, kuendesha baiskeli. Na pia kuna aina ya cardio ambayo nimeweka katika chaneli hii kwa kiasi kikubwa. Yale mazoezi ambayo unafanya kwa sekunde kadhaa kisha unapumzika kidogo, unafanya tena kwa muda kadhaa unapumzika kidogo. Chukua video ya dakika 10 hadi 20 katika chaneli hii ufanye mazoezi hayo, ni mazuri zaidi. Diet. Kwa aina ya mwili ya ectomorph, lengo lao kubwa ni kuongeza uzito, kwa hiyo hata chakula unatakiwa ule kwa kiasi kikubwa. Ongeza kuanzia nishati lishe 700 hadi 1000 kutoka zile ambazo kila mwili una maintain. Kwa hiyo unatakiwa uongeze chakula kwa kiasi kikubwa. Na unatakiwa uongeze wanga iwe nyingi, protini kiasi na mafuta kidogo. Wanga asilimia 50, protini asilimia 30 na mafuta asilimia 20. Kula mara kwa mara, walau masaa 2 hadi 4 ili uweze kula nishati lishe nyingi zaidi zitakazo kusaidia kuongezeka. Na kwa watu ambao ni wembamba zaidi, unaweza ukatumia smoothie mbalimbali zenye nishati lishe nyingi zaidi, ukawa unakunywa baada ya mazoezi. Hii itakusaidia kupata matokeo ya haraka zaidi. Kwa wanaohitaji video za kuandaa smoothie kama hizi, hakikisha una like video hii ili niandae hizo smoothie kwa ajili yenu. Mesomorph anatakiwa afanye mazoezi yote kwa kuyajumuisha katika viwango sawia, strength, hypertrophy na endurance yote yanatakiwa kufanyika sambamba. Unapofanya mazoezi ya strength na hypertrophy, tumia uzito wa kawaida hadi uzito mkubwa zaidi, na fanya mazoezi haya mara 3 hadi 4 kwa wiki. Ukifanya mazoezi ya endurance, fanya mara 2 hadi 3 kwa wiki, na unapofanya fanya mazoezi, usifanye mazoezi ya kukimbia au kuruka kamba zaidi, ila fanya mazoezi ya high interval intensity training kama ambavyo tumeweka katika chaneli hii. Na hii itakusaidia wewe kuweza kuongeza misuli, kutengeneza shape yako na kupunguza mafuta zaidi. Kwa hiyo wewe kwako kila kitu kinatakiwa kifanyike kwa balance. Mesomorph upande wa diet anatakiwa makundi yote ya vyakula ayagawe sawia. Vyakula vya wanga asilimia 35, vyakula vya protini asilimia 35 na vyakula vya mafuta asilimia 30. Na anatakiwa ale chakula cha kumtosheleza kuweza kumaintain mwili wake usiharibike, asiongezeke mafuta, bali aendelee kujenga misuli. Endomorph anahitaji kupunguza uzito na uzito wake huo unapungua taratibu. Unatakiwa ujumuishe mazoezi haya ya aina mbili: mazoezi ya resistant training na mazoezi ya endurance. Mazoezi ya resistance training ina maana utahitajika kutumia vifaa. Unaenda jimu na uzito ambao utautumia ni uzito mdogo mpaka uzito wa kawaida ambao utaweza kufanya kwa kuhesabu idadi nyingi zaidi kwa kila zoezi ambalo unalifanya. Na mazoezi ambayo utayafanya ni mazoezi ya compound kwa kiasi kikubwa, yani mazoezi ambayo yanajumuisha mwili mzima. Mfano mazoezi ya squat, lunges, bench press, deadlift na kadhalika. Mazoezi haya yatakusaidia kujenga misuli itakayounguza mafuta hata ukiwa umelala. Kama hauna uwezo na gym, unaweza ukatumia hata resistance band ambapo utafanya mazoezi hayo nyumbani.
Na pia utahitajika kufanya mazoezi ya cardio kwa kiasi kikubwa zaidi ili uweze kuunguza mafuta. Mazoezi ya cardio ni kama vile kukimbia, kuruka kamba, kuendesha baiskeli, kuogelea, kupanda milima na kadhalika. Mazoezi ya kucheza, mazoezi ya aerobiki, mazoezi yote ambayo yatafanya mapigo yako ya moyo muda wote yawe juu ni mazuri kukusaidia kupunguza mafuta yaliyokithiri mwilini. Pasipo kusahau uwe na siku moja ya kupumzika katika wiki. Ukifanya hivi utafanikiwa kupunguza mafuta mengi mwilini na metabolism yako utaifanya itakuwa vizuri. Chakula kwako wewe endomorph ni kitu cha msingi sana kuzingatia. Unatakiwa ule vyakula vyenye wanga kidogo mno. Punguza kiasi cha wanga na wanga ambayo utakula itoke kwenye matunda na mboga mboga. Usile vyakula vyenye wanga nyingi kwa sababu mwili wako una insulin resistance. Kwa hiyo vyakula vya wanga sio rafiki. Kula vyakula vya protini kwa kiasi kikubwa, vyakula vya mafuta kwa kiasi na wanga kidogo. Kwa watu ambao wameshare tabia za mwili mmoja na mwingine, mfano ambaye ni mesoendomorph. Kama wewe ni mesoendomorph lakini unapungua uzito taratibu, utafuata tips za endomorph. Utafanya vitu ambavyo endomorph anatakiwa kuvifanya. Lakini kama ni mesoendomorph lakini uzito wako unapungua kwa haraka, utafanya vitu ambavyo mesomorph anatakiwa avifanye. Na kwa wale watu ambao ni wembamba lakini bado wana mafuta tumboni, wewe ni ecto endomorph. Uzito wako unapungua kwa taratibu, umeharibiwa, utafanya tabia, utafuatilia vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya endomorph. Lakini kama ni mwembamba na uzito wako unapungua haraka, ina maana wewe ni ecto endomorph, ni mwembamba lakini una kitambi fulani, una mafuta mengi, utafanya vitu ambavyo mesomorph anatakiwa avifanye ili mwili wako ukae vizuri. Kwa hiyo kama umeshare, angalia hivyo vitu ambavyo nimekuambia uvizingatie. Well guys, video ya siku ya leo kidogo imekuwa ndefu kwa sababu kila mtu anatakiwa aelewe aina ya mwili wake. Ukiwa una swali au sehemu ambayo hujaelewa, niandikie kitu ambacho haujakielewa sehemu ya comment. Usiniambie tu sijaelewa. Niandikie kitu ambacho hujakielewa sehemu ya comment ili nikufafanulie vizuri zaidi upate kuelewa. Na kama kuna video nyingine unahitaji nitengeneze kwa ajili yako, tafadhali niandikie sehemu ya comment, nikiona nitatengeneza video hiyo kwa ajili yako. Kama unahitaji zaidi video za aina hii, hakikisha una like video hii guys. Video ikiwa na like nyingi nitajua mnazihitaji zaidi video hizi na nitatengeneza kwa ajili yenu. Bye bye guys, tuonane katika video zijazo. I love you so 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 much.